Naitwa Johaness Johh, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana inayosema hivi kwamba zijue siri hizi tatu za kuwa mtu wa tofauti, mtu tajiri, milionea au bilionea. Inawezekana kwenye maisha yako unatamani kuwa ni mtu wa tofauti, mwenye pesa nyingi, lakini pia ndoto yako kubwa yawezekana unataka uwe bilionea au milionea. Kumbuka, yule unayemwona ni bilionea, ni milionea, ni tajiri hapo mtaani au ni mtu wa tofauti, aidha ni maarufu mkubwa hapo duniani. Yeye ni binadamu kama wewe, ana masikio kama ya kwako, ana mikono kama ya kwako, ana meno kama ya kwako. Muda mwingine pia analala kitanda kibaya na kibovu zaidi ya cha kwako. Sasa lakini kwa nini yeye ni tajiri mkubwa? Kwa nini yeye ni milionea? Lakini swali la kushangaa ni kwamba inawezekana yeye ametoka kwenye familia duni na ya kimaskini, lakini pia cha ajabu zaidi unakuta ametoka kwenye nchi maskini, lakini bado amekuwa ni mtu tajiri, mtu bora wa thamani, na unamtamani. Na wakati wewe wenda umezaliwa kwenye familia ya kitajiri, wenda ulikuwa na maisha mazuri, wenda una kazi nzuri, lakini yeye amekuwa ni mtu bora wa thamani, na sasa hivi muda mwingine unamwogopa. Sasa kumbe kuna siri. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanakosa kuzijua siri. Watu wengi hawafiki mbali kwa sababu wanashindwa kuzijua siri. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ukizijua siri hizi tatu, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Utakuwa mtu bora, utafanikiwa kwa njia rahisi na nyota yako itang'ara kila mahali. Kumbuka, kuwa tajiri, kuwa mafanikio sio kwamba uanze kuchukua labda nivae pete fulani ya bahati ndo nitakuwa tajiri, au niwe na mshahara mkubwa sana hapa duniani, au muda mwingine nimerithi fedha au tajiri kutoka kwa mtu tajiri au familia au ni baba au ni mama alikuwa na pesa nyingi. Lakini nataka nikwambie kwamba kuwa mtu tajiri, kuwa mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani, zingatia hizi siri tatu, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Siri ya kwanza kabisa ni kuishi chini ya kiwango. Ina maana gani? Muda mwingine nakwambia ninapokuambia kwamba ishi chini ya, yani you have to live below your mean. Muda mwingine watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanapenda kutumia zaidi ya kile wanachokiingiza. Wanapenda kutumia zaidi, yani unakuta mtu anatumia kitu ndo anakuja anatengeneza ili alipe madeni. Ndo system ya kubwa sana ya watu hapa duniani. Unashangaa kwamba ameshachukua deni, anaanza kufanya kazi ili alipe. Sasa ukiwa ni mtu wa vile, sahau kuwa tajiri. Lazima upate pesa kwanza, upate kile kitu unachokihitaji kwanza, alafu baada ya kukipata toa kidogo ndo ukitumie kwenye vitu vya kawaida kama ni maisha ya kawaida, alafu kinachobaki chote kiweke kama akiba ili kusaidia kwenye emergency, kikusaidie kuweka miradi, kikusaidie kuanzisha biashara, kikusaidie kuwekeza kwenye jambo fulani, kuanzisha huduma fulani. Kumbuka, usipoweza kucheza na matumizi yako, kubana matumizi yako, kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, sahau kuwa tajiri. Kumbuka wewe, inawezekana unahitaji uishi kwenye nyumba ya kupanga ya bei ghali. Inawezekana unahitaji uwe unakula vitu vingi, unaenda kwenye starehe, unaenda disco, unakunywa pombe, unatumia gharama kubwa sana hata kununua nguo. Lakini ukiwa ni mtu wa kupendelea kutumia sana fedha zaidi ya unavyoingiza, basi umeisha tangaza umaskini. Lakini ukitumia kidogo tu zaidi ya unavyoingiza, hapo umeshajiwekea kuwa tajiri. Lakini kitu cha pili ni don't take high interest debt. Yaani usichukue hata siku moja mkopo ambao una riba kubwa. Ili uwe tajiri, ili uweze kuweka maisha yako yawe ya thamani, ili ufanikiwe kwa njia rahisi, usiwe ni mtu wa kukopa mikopo yenye riba kubwa. Riba unayoilipa kwenye mkopo ni faida ambayo ungeweza kuiweka kama akiba. Watu wengi ambao hawafanikiwi ni wale ambao wanakopa sana, na wakishakopa wanachukua mikopo bila kujali watailipaje, bila kuangalia je, ina riba kiasi gani.
Kumbuka, sisemi usikope. Kukopa, watu wengi wanakopa ili waanzishe miradi, wafanye biashara, wakuze makampuni yao. Lakini kopa, tengeneza mazingira ya kutafuta sehemu ya kukopa ambako hakuna masharti magumu ya kufanya ulipe pesa nyingi na uje upoteze faida nyingi kwenye miradi yako au biashara yako. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ukifanya haraka sana ni kuwekeza uchumi wako au kipato chako kila mwezi. Inawezekana una pesa unaingiza, aidha ni kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka. Make sure ile fedha unayoiweka, unayoipata, tenga kiasi cha pesa kwa ajili ya kuweka kama akiba, lakini pia kuwekeza kwenye kitu ambacho kitakutengenezea pesa zaidi. Pesa ukiwa nayo mkononi sio ya thamani kama ikiwa kwenye kitu ambacho kinazaa kila mwezi, kila wiki, kila siku. Kumbuka, pesa unapokuwa nayo taslimu mkononi, umeweka chini ya godoro au umekaa nayo mkononi, hiyo haina faida na haitotengeneza faida yoyote. Lakini unapoweka kwenye mradi fulani, basi unatangaza rasmi kwamba pesa yangu nenda ukazae, pesa yangu kaongezeke, pesa yangu kazidi kuniinua, pesa yangu kanitengenezee mazingira mazuri ya kuja kuishi vizuri baadaye. Zingatia haya mambo matatu. Siri hizi watu wengi walitamani wazijue, lakini wamezikumbuka au wamezijua, wameshachelewa. Wewe hujachelewa, haijalishi una miaka mingapi, haijalishi una miaka 60, 50, 30, 70, una uwezo wa kuwa bilionea. Kumbuka mwanzilishi wa KFC ameianzisha sasa hivi iko zaidi ya nchi 150 duniani. Ameianzisha akiwa na miaka 65. Na wewe haijalishi una miaka mingapi, una uwezo wa kuzijua siri hizi, ukawa mtu wa tofauti, ukafanikiwa kwa njia rahisi, nyota yako ikang'aa, ukawa mkuu mbele za watu na maisha yako yakafanikiwa kuliko matarajio yako. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness Johh, Love Life Coach, Success Secret. Yote lazima tuyapige yafanikiwe na maisha yetu yawe ya thamani. Thank you.